Jana nilikuambia kwamba tumia damu ya Yesu ili iweze kukusaidia kufungua vifungo vilivyofungwa katika maagano na mikataba mbalimbali ya maisha yako, na ya kwamba damu ya Yesu ni ufunguo namba 2 katika zile funguo za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wamehudhuria kwa muda wote, tuliangalia ni namna gani neno linavyosema kwamba mtanyamaza na Mungu atawapigania. Lakini wakati mwingine watu wanajiuliza, mbona hatumuoni Mungu akipigana kama tulivyokuwa tunatazamia? Na tumekufundisha mambo mengi ya kwamba vigezo na masharti huzingatiwa. Kila jambo linapita kwenye kanuni. Na kile kimya Mungu alichosema utakaa kimya, hajasema utakaa kimya kama bubu au utakaa kimya kama nguzo ya mti. Alichotaka Mungu, alitaka kuondoa hali ya hofu, hali ya kunungunika, hali ya woga na mawazo ya kurudi nyuma. Lakini anahitaji wewe na yeye mshirikiane katika kazi. Haleluya. Na ndio maana ukisoma katika maandiko yanayofuata mstari wa 15 katika Kutoka, baada ya Mungu kusema hayo maneno kutoka kwenye mstari wa 14, anamwambia Musa, chukua fimbo iliyoko mkononi. Hebu sema, chukua fimbo iliyoko mkononi mwako. Ungeongea basi kwa sauti kubwa, chukua fimbo iliyoko mkononi mwako, nawe ukaipige bahari iliyo mbele yako, nayo itaachia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu aliposema wakae kimya, kuwaambia wakae kama mtu amefungwa, hapana. Ni kwamba kilio cha wana wa Israeli kilionyesha dalili za woga na hofu, wakifikiri lazima watakufa kwenye bahari. Lakini Mungu akawaambia wasilie tena, maana nitapigana na wao, watakaa kimya. Lakini Mungu akamwagiza Musa achukue silaha zilizo mkononi mwake. Na ndio maana kwa muda wote nimekuwa nikikueleza, tumia kile Mungu alichokupa ili Mungu naye aingie kazini, afanye kazi kwa kile alichobaki nacho. Haleluya. Kwa hiyo leo tunaendelea na kipengele kidogo kingine ambacho kinasema jina la Yesu ni mojawapo ya ufunguo au funguo za ufalme wa mbinguni. Jina la Yesu ni mojawapo ya funguo za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, nataka ujue leo popote uliko kwamba jina la Yesu si kitu cha kawaida. Hebu sema, si kitu cha kawaida na si jina la kawaida. Ni ufunguo unaofungua maeneo ambayo majina mengine yanazuia usiweze kupita. Kwa sababu kuna vitu katika maisha ya mwanadamu, nisikilize vizuri sana, upinzani wa maisha yako lazima utakuwa unapita kwenye njia tofauti tofauti. Hebu mwambie mwenzako, njia tofauti tofauti. Njia mojawapo ya kupitisha upinzani ni majina. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Mwangalie mwenzako, mwambie moja ya njia inayoweza ikapitisha upinzani kwenye maisha yako ni majina ambayo utakutana nayo au utaitwa au utapewa, majina ambayo yanaweza yakatembea juu ya maisha yako. Na Mungu kwa kujua, kwa sababu anatambua juu ya nguvu na uwezo ulioko ndani ya jina, aliamua kuachilia jina linalopita majina mengine, ili majina mengine yakiliona hilo jina limebebwa na mtu, basi yale majina mengine yananyamaza na yanapisha njia. Haleluya. Nipungie hivi kama unanielewa vizuri. Mwangalie mwenzako, hilo jina ulilopewa, hilo jina la Yesu, majina mengine yakiliona yananyamaza, yanakupisha. Sio yanakupisha wewe, Yanapisha lile jina ulilobeba. Ningesikia ukisema amina. Lakini kwa kuwa jina limebebwa na wewe na limepishwa, wewe unaingia pamoja na hilo jina kwenye eneo linalotakiwa uingie. Haleluya. Haleluya. Siku moja nilikuwa naingia mahali ambako watu wanaingia kwa vitambulisho maalum. Sasa nikaingia na gari ya mkurugenzi wa mahali pale. Niko ndani ya gari. Gari ya mkurugenzi ina alama zake. Ilipokuja tu ikabreki pale kwenye ile gate, gate likafunguka, gari likaingia na mimi nikawa nimeingia. Hawakunipisha mimi, lakini walipisha gari ya mkurugenzi, na mimi nilikuwa ndani ya gari ya mkurugenzi, kwa hiyo na mimi nikaingia ndani. Unanielewa vizuri? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unapobeba jina la Yesu Kristo, utapata kibali mahali ambako wewe usingepata kibali. Utapata ruhusa mahali ambako wewe usingepata ruhusa. Maana yake wewe jina lako haliwezi kutosha kukupa ruhusa, lakini jina lipitalo majina likienda na wewe, lazima upate ruhusa mahali ambako majina mengine yanakataa. Kwa hiyo nataka nikwambie jioni ya leo, ili jina la Yesu ni kitu umepewa, ni kitu Mungu amekupa. Mungu amekupa jina lipitalo majina yote. Litumie, lifanyie kazi, liamini, lisadiki, litegemee, lijivunie, lishangilie, lisifu masaa yote, maana ndiyo moja ya mlango wa maisha yako. Haleluya. Mwambie mwenzako haijalishi majina mangapi wanakuita. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Wakikuita mgonjwa, wakikuita mlemavu, wakikuita tasa, wakikuita maskini, yote hayo ni majina. Lakini kama jina la Yesu litakuja pale, majina hayo mengine yanakaa kimya. Leo tunahitaji kuona majina yaliyosimama mbele yako yasiyofaa yanakimbia, na majina yanayokuzuia yakapate kukupisha. Sio yakupishe wewe, yapishe lile jina ulilobeba, na yakishapisha lile jina na wewe unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna raha kubeba jina la Yesu. Wacha nikupe mfano mmoja. Kuna siku moja kulitokea kitu cha ajabu sana duniani, kwenye mji mmoja unaitwa Yerusalemu. Amen. Kuna mji mmoja duniani unaitwa Jerusalem. Mji huu umekaa mashariki huko kwenye nchi moja ambayo inaitwa Israel. Kitu kimoja kilitokea cha ajabu. Siku moja mtu mmoja anayeitwa Yesu alipanda juu ya punda, na yule punda akaelekezwa kwenda kwenye mji unaoitwa Yerusalemu, mji mtakatifu sana, mji mkuu usioingilika hivi hivi. Lakini yule punda aliyekuwa amembeba Yesu, na tunajua kazi ya punda ni kubeba mizigo na kuchapwa viboko, lakini yule punda aliyembeba Yesu, Yesu alipokuwa juu ya yule punda, Biblia inaniambia wakina mama na wakina baba walitandika nguo zao wakaziweka chini. Hawakuwa wanasema punda kanyaga, walikuwa wanasema hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Piga makofi, glory, haleluya! Hosana, mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la nani? La Bwana. Wakati wanaimba hivyo, punda yeye akaenjoy, akakanyaga zile vitenge. Hawakujisikia vibaya kwa sababu hawakumtandikia punda, walimtandikia Yesu, na Yesu amekaa juu ya punda, na punda naye anafaidi. Nataka nikwambie, beba jina la Yesu masaa 24, nenda nalo popote, litakupatia nafasi usiyoweza kuipata. Amen. Tuingie kwenye maandiko. Tuingie kwenye maandiko, kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Neno la Bwana linasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen. Jamani, Yesu asifiwe. Mimi hata hii mistari nikisoma leo hata bila kufundisha inaeleweka. Mwambie mwenzako kama hapo hujaelewa kwani. Mwambie tu kama hapo hujaelewa. Anasema Mungu alimkirimia jina linalopita majina mengine, ili kusudi kwa jina hilo, kwa nguvu iliyoko ndani ya hilo jina, kila goti lipigwe, la vitu vyote vilivyoko mbinguni, duniani na chini ya nchi. Yaani kwa kupitia jina la Yesu malaika wanapiga goti. Sema amen. Wanadamu wanapiga goti. Mashetani wanapiga goti. Hakuna idara itakayoweza kusimama mbele ya jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa vitu vyote vitakuwa vinakubali kuwa chini, vitawekwa chini ya jina la Yesu, basi na kila ulimi utalazimika kukiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Maana yake nini? Jina la Yesu litakapoanza kufanya kazi na wewe, litakapofanya kazi na wewe katika kiwango cha hiyo jina, hakuna kitu kitakataa kwamba ni Yesu anakupigania. Hakuna mtu atakataa kwamba ni Yesu anakusaidia. Maana mazingira utakayopita, mazingira utakayoshinda, mazingira utakayoyaweza, mazingira utakayoishi, wakiyatazama na wewe wanavyokujua, watasema hakika Yesu ni Bwana, na hakuna aliyemkimbilia akaaibika. Jina la Yesu linalazimisha, hebu sema linalazimisha wajeuri wakubali, wakorofi wakubali, wabishi wakubali. Bwana asifiwe. Kama uko hapa ndani, maana katika mikutano na semina kama hizi huwa kuna watu wengine wanakuja kutembea, wanasema ngoja tukaone wanasema nini. Lakini leo ninakuhakikishia hutaruka ule mlango pale. Ukienda nyumbani utasikia jina la Yesu ni jina kuu, jina la Yesu ni jina kuu. Sauti itaenda na wewe. Na hata kama umeingia hapa unanisikiliza mahali popote, kama wewe ni mchawi, nataka nikwambie uchawi wako uta expire kuanzia leo. Si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu jina limetajwa. Haleluya! Mwangalie mwenzako, mwambie jina. Mwambie mwenzako, unajua uchawi ni jina, alafu na Yesu ni jina, malaria ni jina, ukimwi ni jina, kensa ni jina, pesa ni jina, ugali ni jina, nyama ni jina, na Yesu ni jina. Jina lipitalo hayo. Msalimie mwenzako, mwambie jipange kwa ajili ya baraka za Bwana. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 7. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 7 mpaka ule wa 12 nasoma. Walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani mnafanya haya? Bwana asifiwe. Kuna mambo hayawezi kufanyika bila kuwa na jina linalostahili kufanyia kazi. Sijui kama unaelewa kitu naongea. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani? Jina gani mnatumia? Maana yake ingawa walikuwa si watu wanaomwamini Yesu, lakini walijua kwamba haya mambo wanayofanya hayawezi kufanyika bila kuwepo jina lililoingilia kati, likatangua uwezo wa jina lililokuwa linamfunga huyu, ndio maana akaamka. Kwa hiyo walitaka kujua ni kwa jina la nani na nguvu inayotokana na nani wanafanya wanachofanya. Ndipo Mtume Paulo Petro akaongea nao kuanzia mstari wa 8, anasema Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, Kama mkiulizwa leo habari za jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu wa Nazareth, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama angali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Ungepiga makofi kwa ajili ya Bwana. Huyu mtu aliyepona alikuwa anaitwa kiwete anayekaa kwenye mlango wa uzuri. Wakati kina Petro wanaenda hekaluni kuomba saa 9, wakiwa wanapita pale, yule kiwete akaomba sadaka. Kwa hiyo walikuwa wamemweka pale aombe msaada, lakini Petro akawaambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini